Miaka kadhaa iliyopita hapa nyuma kulikuwa kuna nyimbo ya Na Yule, nyimbo ambayo imefanywa na Ruby, au sio bana, msanii ambao akati anatoa ngoma hiyo alikuwa pale THT. Tunajua kabisa THT ni sehemu ambayo wasanii wengi wametokea pale, lakini pia kuweza kusaidiwa na watu tofauti tofauti, akiwepo Ruge Mutahaba ambaye ni marehemu kwa sasa, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. So kumbe bana, ambacho ulikuwa ukijui, ngoma ile ya Na Yule ilitakiwa bana Diamond Platnumz naye ahusike kuifanya nyimbo hiyo, kwa sababu story inasemekana kwamba siku ambayo ile nyimbo inarekodiwa au Ruby yuko studio kuweza kuirekodi nyimbo hiyo bana, pale studio kulikuwa kuna sehemu mbili tofauti tofauti ambapo msanii alikuwa anakaa chumba kingine, halafu pia producer anakuwa sehemu nyingine. So wakati Ruby anaimba ile nyimbo ndani kwenye kile chumba, hakujua kwamba nje kuna nani, kati kumbe pale kwenye ambako yuko producer alikuwa ameingia Sallam SK, lakini mameneja wake wote wa Diamond Platnumz, nikimaanisha Babu Tale pamoja na Diamond mwenyewe. So alipofika pale alisikia sauti ya Ruby ikiwa inaimba nyimbo hiyo na ilikuwa inarekodiwa. So kwa maelezo yake Ruby anasema kwamba Platnumz alielewa sana ile beat ya Na Yule na akawa anatamani sana kuifanyia mistari, lakini kwa muda ule hakuongea chochote. Baada ya kuondoka pale bana, aliongea na management yake kwamba nataka kufanya ile ngoma ambayo tumeisikiza pale studio, ambapo alikuwa anataka kufanya collab pamoja naye pamoja na Ruby. So baada ya taarifa hizo kufikia bana meneja au uongozi wa Ruby kuweza kufanya hiyo nyimbo na Diamond Platnumz, bana uongozi wake design fani kama ulizuia kusema kwamba wewe kwa sasa hivi ndo kwanza unaanza kwenye game, so subiri kwanza tukutambulishe, vitu vingine viende, halafu baada ya kutambulishwa basi unaweza kuja kufanya ngoma naye. Lakini pia Diamond Platnumz na management yake walikuwa wameshakubaliana kwa lolote, walikuwa wanaendelea tu kusikiliza kwamba upande wa pili wanasemaje. Ruge Mutahaba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wametoa maamuzi hao ya kusema kwamba hebu tusubiri kwanza, then utakavyotambulishwa na kuweza kufahamika vizuri mambo mengine yatakuwa sawa, kwa sababu kipindi hicho alikuwa kama bado mgeni mgeni hivi kwenye game. Lakini pia pale THT kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti ambao kila msanii alikuwa anaweza kutambulishwa kwa namna yake tofauti. So story hiyo ndo ilikuwa hivyo kwamba Na Yule bana Diamond Platnumz ilibidi ahusike mle kwa sababu alikuwa ameielewa sana ile beat, ila uongozi ndio ambao ukawa umetoa maamuzi hayo. Zildadi kabisa, that's my name. Endelea kusubscribe channel yetu ya Bongopods kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata hapa.